Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie kitu tujifunze kwa somo ambalo linasema tatizo la vijana wanapopenda. Wanapopenda kuna tatizo. Kuna kitu kinaitwa tatizo la vijana. Ha? Jambo la kwanza la kuelewa, mtu kupenda wala haina shida. Sasa hapa nazungumza sana na pande zote, ma singles na wale ambao tayari wapo kwenye familia. Wengine wapo kwenye familia ila sio single, wapo katikati pale. Wanasubiri tu kufunga ndoa, wapo kwenye kipindi cha uchumba. Kipindi cha uchumba ni kipindi ambacho mtu tayari nia imeshatangazwa na pete mahali imelipwa, pete mtu ameshavisha au amevalishwa. Kipindi hicho ndio cha uchumba. Kwa hiyo nazungumza na pande zote tatu. Kuna njemba ambazo ziko zenyewe kama zilivyo, kama mtu fulani, bado muda wao. Zingine muda wao tayari, lazima zinasubiri kitu fulani, bado zinaomba, zinaambia Mungu nionyeshe. Naambia Mungu nifungue macho nimuone, utamuona usijali. Lakini kuna ambao tayari Mungu ameshakutanisha, ameshafanya process zingine, wanasubiri tu kukamilisha ndoa, amini kufunga ndoa. Lakini kuna upande wa tatu, wale ambao tayari wapo kwenye familia. Nilikuwa nikitazama kitu ambacho nikatamani ni washauri vijana. Washauri vijana kitu hiki. Kuna kitu natamani ukielewe ya kwamba tunashauriwa kupendana na tunatakiwa, in fact ni amri ya Mungu ya upendo kwa Mungu Baba, lakini pia kwa kila mtu. Hiyo ni amri. Hiyo ni amri kabisa. Lakini upendo unakuwa limited kutokana na aina ya uhusiano ambao unakuwa umeanzishwa kwenye kitu hicho. Sio kila upendo unafaa. In fact tunaelewa Kiswahili tu ni vile kinabana, kinasema upendo. Angalia mfano mtu anasema kumpenda Mungu unasema nampenda Mungu. Watu unasema nawapenda watu. Vitu unasema napenda vitu. Machungwa unasema unapenda machungwa. Yaani lugha hai make sense fulani. Kwa namna ni kama hai make sense. Kwa mtu mwingine anaweza kaelewa kitu kimoja pote pote yani. Lakini kuna maana tofauti. Unaposema unapenda mti, unapenda chungwa, unapenda embe, ni tofauti na unaposema unampenda Mungu. Ni tofauti na unaposema unampenda mama yako. Kabisa. Unaposema unapenda kusoma ni tofauti na, yani kuna tofauti, ni vile tu Kiswahili na Kiingereza kinakuwa limited, ila kule kwenye lugha za Kiyunani na Kigiriki kuna maneno manne hapo clear. Kuna philos, kuna agape, kuna upendo ule eros, lakini pia kuna storge ambao huo ni ule wa kindugu. Kwamba mtu akiwa anampenda ndugu yake hasemi tu kama lugha fulani. Kama anampenda mtu kwa upendo ule wa kimungu anasema ya agape, yani ninakuagape labda. Ambacho nataka kuzungumza ni nini? Lazima ujue jinsi gani ambavyo unaweka mipaka kwenye kupenda. Ndio Kiswahili kipo hivyo, lakini moyoni mwako unakuwa unaelewa aina ya kitu ambacho kinainuka. Sasa tatizo liko wapi? Nimeona tatizo kwa vijana inapotokea inatokea kijana anakuwa karibu na kijana mwingine. Huu ni ushauri nataka nikupe. Kijana anakuwa karibu na kijana mwingine, jinsia mbili tofauti. Alafu kwa sababu ya ukaribu, labda ukaribu unatokana na huduma, kama ni wanachuo karibu unatokana labda na vile discussion, vipindi na vitu vingine. Kama ni wengine wanakaa tu karibu kwa ule ukaribu hivyo na namna zingine tofauti tofauti. Sasa unakuta ile kuwa karibu, akiwa wanazungumza mara kwa mara, wanachekeana, wanasalimiana vizuri. Huyu mjinga mmoja, nimetumia lugha ya mjinga. Huyu mjinga mmoja anajiongeza na anahisi kwamba hili jamaa au hili binti linampenda kwa sehemu ya mahusiano ya kimapenzi. Ni ujinga sana kijana kuwahi kuamini hiyo kitu. Yaani kwa haraka haraka unawahi vipi kuiruhusu?
Kwa utakuta watu wana jinsi wanavyosalimiana wanafanya, mmoja kati yao ameshadaka ya kwamba hili ni jamaa au hili ni binti, sasa mimi huyu jamaa au huyu binti, kwamba jinsi anavyonisalimia huyu anashindwa tu kuniambia. Watu wameaibika sana nyie. Yes, ngoja niongee kumsaidia kijana mmoja. Nimeshuhudia vikesi vinakuja kuja vingi. Vikesi vinakuja tu na una visovu tu. Kijana aliangalia vile ambavyo wao wanasalimiana, jinsi ambavyo wakisalimiana labda mwingine anakea, anajali vile, alafu anaona kwa huu utaratibu anavyojali hivi ananipenda, anashindwa tu kuniambia. Kwa kijana anafunguka, anashindwa kulinda mipaka yake. Mwingine yupo kwenye ndoa tayari, mwingine yupo kwenye mahusiano mengine tayari, na mwingine ni masingo tu, hata muda bado haujafika. Yes, muda wa kimungu, mwili wako unakuruhusu, ila muda wa kimungu labda muda haujafika, linajiongeza. Anaona acha nifunguke, anaenda anafunguka kwa kujiamini kabisa, anaongea ujinga na utumbo wake pale, alafu anakuta matarajio ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anaonyeshwa. Hili ni tatizo la vijana kabisa, hili ni tatizo kwa vijana. Yaani wewe mtu asikuchekee tu, kijana wa kiume, binti asikusalimia akatabasamu, yaani unaona hey, ni yeye, ni yeye. Kwa unaenda kwenye fahamu zako umejaza. Sasa madhara yake ni nini? Ni kwamba muda mwingi watu wanaishia kuaibika, wanapoteza utu wao, alafu focus ya maisha yao inakata, kwa sababu analeta matarajio ndani alafu hapati sawa sawa anachotarajia. Ndio wanaenda afu wanaambiwa mimi hata yaani wanakuja wanalalamika hawa, anasema mimi hata nilikuwa sina nani yoyote. Kwa sababu huyu mtu anavyoenda anaenda akiwa anategemea kwamba yule mtu ana yeye kama hivyo hivyo. No. Wengine ndivyo walivyo, ni wacheshi, wanaongea na kila mtu. Kwa wakiongea na vizuri haimaanishi kwamba wamekupa hiyo nafasi kutoka kwenye upendo wa agape kwa ama kwenda kwenye upendo ambao unapelekea ndoa. In fact, unaelewa upendo ambao unapelekea ndoa unahusisha baadaye. Yaani muda mnazungumza vitu vingine, baadaye unajua kwenye ndoa ni nini? Ni tunda la ndoa. Kawaida tu, eti nimeelewa, nimeona kama ananielewa hivi. Ni wewe hujajielewa. Usijaibishe mtu wa Mungu. Hata kama ni binti. Ya wengine ni mabinti. Mabinti wengine ndio wanatongoza wa kiume, usifanye hivyo. Mimi sikushauri kabisa, acha usifanye hivyo. Lakini pia hata ukiona kama kuna viishara ishara vya tulia, relax. Kama unahisi nenda kwanza kwa kaombe upate uhakika. Hiyo kuona tu umechekewa Ay. Umeona jamaa halali bila kutafuta kutakia usiku mwema. Lingine ni likarimu tu, ndo lilivyo, ndo lilivyoumbwa hilo. Lilikarimu hilo ni jamaa. Lingine hilo binti ni likarimu, linasalimiana na watu, linawajalia hali. Yaani ndivyo alivyo. Kwa ukichukua kama sehemu ya kwamba hii taarifa jinsi anavyonijali hivi, huyu ni mtu kwenye ndoa. Utaibika, utaficha huo uso, utakosa pa kuweka. Hilo ni tatizo kabisa. Tatizo la pili, kuna hii hali ya vijana kutazama mara moja na kujaa kwenye mfumo. Ametazama mara moja afu anajaa kwenye mfumo, hasa wa kiume. Ndio maana ukisikiliza shuhuda nyingi za ambao wako kwenye ndoa, anazungumza anasema, nilipomuona tu mara ya kwanza. Okay.
Anasema nilipomuona tu nikasikia kitu moyoni kinaniambia, hizo ni hisia zako. Wewe unampendaje mtu wa kumuona mara ya kwanza? Unajua kuna kitu hapa unatakiwa ukielewe. Upendo unahusisha hisia, ila haimaanishi kwamba hisia ni upendo. Upendo unahusisha hisia, ila haimaanishi kwamba hisia ni upendo. Kuna mwana mtu mara ya kwanza alafu you feel panaweza kuwa kuna connection ndio. Kasa nikasikia connection, moyo wako ukaunganika na yeye. Moyo wako ukaunganika na yeye, okay. Sasa wengi wanajikuta wanakwamia hapo kwa sababu at first time anamuona mtu. Ameona tu mtu kwa sababu yule mtu ana macho kama ya golole, yeye ameshtuka. Yeye anapenda mtu macho ya golole, ndio amemuona huyu. Oh, moyo pum. Anasema ni yeye. Anaenda anajaa kwenye mfumo. Unaweza ukajikuta unakwama kwa kutokujua kabisa. Unaweza ukajikuta unakwama kwa kutokujua tu. Unaharibikiwa kwa kutokujua tu. Unafanya mistake kutokujua tu. Mabinti wengine nao kwa sababu wao hawa approach na principles za kiroho kwa utaratibu tu wa kawaida haziruhusu. Kwa hiyo wao shida yao hii shida kwenye eneo lao inakuja kwa upande wa, unajua mabinti wanafuatwa na wengi. Okay. Wana approach na wengi. Kuna mwingine akija tu hivi ile mara hajawahi kumuona. Ila at first time amezungumza kwake, amemwambia ndivyo hivi na hivi na hivi, I really love you. Ay, kamechanganyikiwa kalai. Sasa mtu mkutana naye mara ya kwanza, unaongea naye mara ya kwanza. Na mara ya kwanza una fall in love at first time. Mara ya kwanza. No, kuna shida eneo. Kuna shida eneo. Yaani eti nilikuwa kwenye gari, tuheshimiane. Eti nilikuwa kwenye gari, alafu akawa amekaa siti ya pembeni. Nilivyomwangalia tu usoni nikamuelewa. Baadaye Mungu akajibu maombi yangu, akani approach. Sasa gari la safari ya masaa matatu. Ndani ya masaa matatu kila kitu kimeshakaa sawa kuhusu ni shida hii. Na hapo wengi ndipo wanaingia kwenye shimo hilo. Wanaingia kwenye hiyo changamoto, hawatoki, wanajikuta wamekwama kwenye eneo hilo kwa muda wa kutosha. But you know what? Unaweza kuwa salama kabisa. Weka tu utaratibu wako na jifunze kumpa Mungu muda wa kusema na wewe, kukusaidia kuelewa vitu. Kama ni kijana wa kiume, kwa mara ya kwanza umetazama na ukajisikia ndani ya kwamba yamkini ni yeye. Inatokea, ndio, I know. Inatokea. Inatokea. Hakuna kanuni moja kwa moja kwenye eneo hilo. Lakini jipe muda wa kuconfirm hiyo kitu. Najua una Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha, ila jipe muda. Nenda kaombe. Kwa sababu muda umejaa hivyo, uliangalia tu macho. Wako wanapenda macho ya golole, upendi miguu miembamba. Kuangalia chini kwenye miguu wewe umevaa gauni ndefu. Wewe ndugu, wewe ndugu, wewe ndugu, utakimbiana. Uliangalia huwa unapenda mwenye vimashavu, haupendi mwenye miguu minene, ukuangalia chini kwenye miguu. Kwa ni muhimu kwa tu kupeleka tu pale. Lakini ambacho nazungumza ni nini? Sizungumzii hizo kuangalia physical appearance za mtu. Nazungumzia unapoona kitu kwa mkono kwa mara ya kwanza, jipe muda upate uhakika wa kitu ambacho unakifanya. Pata uhakika wa kitu ambacho unakifanya. Pata uhakika kabisa, pata uhakika ya kwamba huyu ndiye. Sio mara moja tu alafu pum. Binti anakuwa approach at first time alafu ana nanili, yani haujakutana na mkaka, ndio mara ya kwanza amekufuata na okay. Sitegemei kwa wadogo zangu kama watakuwa wanafanya hivyo. Na kama ni mdogo wangu unanisikiliza, usije ukafanya hivyo. Kama bado hujaingia, wengine tayari Mungu ameshawapa neema, wameshayaanzisha huko. Safi sana.
Na Mungu awape neema wayakamilishe. Ila ambacho nazungumza ni nini? Usiwe na mhemko kwenye maamuzi. Kwa sababu unajua tu jamaa na hela utajaa kichwa kichwa. No, no, usifanye hivyo. Kwa sababu unajua labda ana appearance, yaani ulivyomwona na appear hivi umeona kwa jinsi alivyoonekana huyu yuko vizuri sana. Kwa mara ya kwanza, mtu wa Mungu, mara ya kwanza ndio umemuona, ndio umesikia sauti yake kwenye simu, hujamuona hata uso. Hilo ni tatizo. Kwa matatizo haya mawili ni changamoto sana. Yanafanya watu wanaacha ibada. Wanafanya watu wanaacha ibada. Epuka mhemko. Mtu akikusalimia usifikiri kwamba ndo amejaa kwenye mifumo yako. Kuwa na akili ya kujiongeza. Relax. Yes. Lakini jinsi wanavyosalimiana, aina ya salamu. Mfano, Eliazeri kama anasalimiana na watu, na baadhi ya watu wanasalimiana nao kwa haki. Yaani mimi hata lije wazo la namna gani haliwezi kupata nafasi kwa ujinga kabisa. Ila najua mwingine akipata chance ya hivyo akasalimiana na mtu hivi kifua pam pam. Ah, ye. Anaenda nacho kile kifua cha yule binti, anafika anakiweka kwenye meza hapo, anaanza kukijadili. Kesho asubuhi ameshatafuta simu. Amejaa. Ameanza kumweka mtu kwenye mfumo. Never do so. You got to avoid it. Mungu akusaidie. Hayo ni mambo ya kuepuka, ni ya kuepuka kabisa. Na hata kama bado hujaanzisha relation yako hayo mahusiano yako, hiyo kitu epuka, epuka, ili usifanye kwa muhimu baadaye ukaja kujutia yale ambayo unayafanya. Jina la Yesu lisifiwe sana.
Barikiwe sana kwa kufuatilia. Kwa mafundisho zaidi inapatikana Telegram kwa jina la Simba Emily, YouTube kwa jina la Eliazel Simba Emily, pia kwa mafundisho ya WhatsApp unaweza kuangalia namba kwenye description ya hii, na utatuma ujumbe kwenye group utakuwa umeungwa.
Zaidi kwa jina la YouTube kwa jina la Simba pia ya namba kwenye description na ujumbe kwenye group.
Kubariki sana.